Maisha yetu USWAZI, ingawa ni magumu, ila huku mambo safi. Usiende peku, usiende peku mzazi, maana kumi waye yamesambaa ile shazi. Ni kawaida mambo geta kwenye chocho, ukikaa vibaya utaporwa mpaka mtoto. Uswazi, Uswazi, Uswazi ni kama wema, kumbe ndwao majambazi. Sema nini huku vitu fulani uhakika, miguu ya kuku daga mchele mpaka shiva, singeli bakola huku ni mwake mwake, kangamoko dembe dembe, huku ndo chimbuko lake.
Huku ndo Uswahilini kwetu, huku ndo maskani yetu, tunavimba tu mtaani kwetu, God ana bless yani yetu.
Uswahilini, Uswahilini kwetu tunakopoa maskani yetu, yeah, mtani kwetu ana bless ni yetu yetu.
Uswahilini, Uswazi, Uswahilini, Uswazi, Uswazi, kila kitu kiko poa, kiko poa.
Ehe, afadhali Bigi nimekuona ndugu yangu. Nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu, lakini nashukuru afadhali nimekuona.
Nashukuru kwa kutambua uwepo wangu kwako. Umeona? Alafu isitoshe ujue ni mwenyekiti mzuri na unagombania nafasi yako inafaa. Kila nikizunguka maskani hamna mtu mwingine yote ambaye anamzungumzia, ni wewe peke yako. Umeelewa?
Sasa sikiliza James, mimi nakuamini na ndio maana nimekutafuta wewe kwa kuwa unajulikana na wazee na vijana na mtaa wote wanakuelewa. Sasa nachoomba mimi Bigi unifanyie kampeni mimi ili nishinde, niwe mwenyekiti wa serikali ya mtaa katika mtaa wenu.
Na isitoshe juzi nimeenda kukaa pale kwenye tawi la Simba kwa Ulenge pale. Umeelewa? Wanakuzungumzia wewe tu. Umeelewa? Wanasema kabisa kuna mdada. Yaani ufanyaji wake wa kazi ni mzuri kabisa. Yule anafaa kabisa kuwa mwenyekiti. Umeelewa? Sasa yani nilikotoka huko nikitaka nikuje kukuambia maneno haya haya. Sema kwa sababu umejua kwamba uwepo wangu mimi kwako ni upi. Nashukuru.
Sawa Bigi, mimi nakuaminia.
Sisi ndo tunahitaji vijana. Sisi tunataka mwenyekiti kijana.
Bigi. Ah, nakuelewa no.
Usiwaze.
Bigi, hiyo ni hela nimekupa. Nimekupa hiyo hela ili uifanyie kazi. Sio uchukue langu kaonge wanawake. Mimi nataka nishinde, yani pige kampeni nishinde kwa kishindo. Niwe mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wote. Sawa?
Yaani wewe usiwaze, niamini mimi. Mimi si ndo bigi. Mtaa wote si wananijua mimi. Elewa hicho. Yaani wewe ushapita. Kama unapinga utamkuta kijana mwingine anakuja.
Amna bwana Bigi, usinifanyie hivyo. Poa basi, nakuaminia.
Ah, fresh.
Fanya kazi basi.
Usiwaze wala nini.
Sawa, poa.
Poa.
Afadhali James nimekuona, maana nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu. James, lile ombi lako nimekukubalia, ila kwa sharti ile moja. Si unajua kama mimi nagombea wenyekiti wa serikali za mitaa?
Anakuelewa.
Kwa hiyo ukitaka mimi na wewe tuwe sawa, naomba kuanzia sasa hivi unapopita mitaani uninadi. Sawa, na uniombee kura kwa vijana na wazee.
Mimi nakuelewa vyote unavyoongea.
Sasa hivi ukipita mitaani uninadi, mgombea Fauzia uninadi. Usiponinadi mimi na wewe basi. Na nikikalia kiti mapenzi moto moto. Sawa, usijali. Mimi hilo nalijua wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Umezaliwa na kuona, umekuwa na kuona. Ila ukikamilisha jambo langu, basi mimi na wewe mapenzi yako tena mulwa kabisa. Wacha nikaondoke.
Mimi ukiniambia niingie kichochoroni kupigia kampeni popote ba kuna mtu yote atakayebisha. Mimi nikisema tu kuna kikao. Nani wapi pale? Kwa Biuda. Hakuna, sio mtoto, sio mzee, sio mbibi. Wote tunakutana pale. Wananiuliza tu, "Bigi leo anakuja nani? Mbunge au diwani?" Mapochopocho, vipesa pesa vyote vipo. Umeelewa? Ila swala tu uko serious na jambo langu kama jambo zito hilo.
Mimi niko serious kwa naona masiala, na ndio maana nimekusimamisha hapa. Ingekuwa sina shida na wewe ningekuacha upite na mimi nikafanya mambo yangu. Ila nimekusimamisha kwa sababu nina nia na hilo jambo na nimeona unahangaika sana. Na mimi kile kiti nakitaka. Najua umtaa wewe ndio kontala. Wewe mtaa upo kiganjani kwako. Ehe.
Sawa.
Nahisi umenielewa.
Tafanya unachotaka wewe. Na mimi nishaelewa. Sema sasa nini ujue?
Basi poa.
Sio inaanza leo. Umeelewa? Mguu wako mguu wangu mpaka sawa.
Sio makubaliano yetu mimi na wewe. Nimekwambia nikikalia kiti. Siwezi nikatoka sasa hivi nikaenda nawe mtaani kwako wakati kiti sijakikalia. Kwa hapo umefeli. Nikalie kiti, mambo mengine yaendelee.
Bwana J4.
Mm.
Au nikute Buda. Wako na jina lako moja linaitwa Buda. Bwana ndugu yangu, nataka nikuulize swali. Hivi ulishai kufuatiliwa labda na vijana fulani hivi wanakufuata nyumbani hivi au kama mtaani hivi wanakuuliza masuala ya uchaguzi huu unahusiana na mambo ya wenyekiti na ujumbe?
Ah, kuhusu uchaguzi eh? Da. Mimi bwana shai kunifuata.
Walisha kufuata?
Eh. Washai kunifuata na wamenieleza bwana nenda kajiandikishe, ujua muda kujiandikisha umefika. Ah, kama fresh mimi ndio kujiandikisha ina shida. Hata kibaya kwamba wao wanataka mimi nimchague mtu wanaomtaka wao.
Ah. Na hicho kitu mimi pia kimenikuta hivyo hivyo.
Ehe.
Yaani kwamba wale watu wanakuja wanakuconvince umchague mtu ambaye wanamtaka wao.
Wao.
Na wewe ukachukua maamuzi gani?
Mimi sikutaka kunani nao sana, nikawasikiliza, ngamba basi poa. Mimi nimewakubalia, lakini mimi ni mwenye kupiga kura na ndio najua nitamchagua nani. Kwa hiyo wamekuja pale wamenieleza, bwana blaza, unajua na kuna moja mbili tatu, kuna hiki na hiki hivi na hivi. Ngamba mimi nimeshajiandikisha. Na sio kwa kwenda kupiga kura, mimi nitaenda nitapiga kura kama kawaida. Bana mtu tuomba mjana mchague mtu fulani bwana, huyo ndio tunamtaka, huyo sijui ndio hivi hivi, ndio kiongozi bora, si mambo kibao. Kaambia sawa, sijali. Tupo pamoja. Kwa hiyo wameondoka zao fresh.
Basi mimi bwana hivyo hivyo, kuna vijana wengi wengi wako mtaani sasa hivi. Ukikutana na huyu anakwambia mchague Mwajuma, ukikutana na huyu anakwambia mchague Rehema. Sasa mimi mpaka sasa hivi sijui hata nimchague nani.
Ah, swala langu limekuwa gumu.
Na hivi kwenye masuala ya hela labda hajakupa hela?
Ah, mimi bwana kwa masuala ya hela bwana hawajanipa hela bado.
Mimi mwenyewe hajanipa hela, na mimi hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakiwaza. Natokea nimekaa hapa, wazo langu ni moja tu nawaza ni kwamba atakayenipa hela ndo nitamchagua. Kwa sababu hatuwezi kuchagua mtu bila maslahi yoyote.
Eh, sababu kwa mfano wewe ukimchagua mwenyekiti, sisi anaenda kula pale. Ah, sisi tutapata wapi na hela na sisi? Ah, tupe na sisi tumpe kula.
Hiyo ndo dawa.
Eh, tumpe kula.
Atupe na sisi tumpe kula.
Hataki basi.
Basi na mimi nakwambiaje, mimi sipigi kula, yani sipigi kula, simpigii mtu yoyote. Akiweka mtu hela tunapiga kula bila shida yoyote, kwa sababu wao wenyewe wanagombania ile sehemu hela ipo, na ndio maana wanaigombania.
Afu mimi nina hela. Hela ipo.
Wewe unadhani mbongo atagombania sehemu haina hela?
Mbongo atasema yenye maslahi. Wewe kadi unayo?
Kadi sina.
Kadi una?
Kadi sina chama chochote kile.
Ah.
Wewe kadi unayo?
Tufanye mpango tupate kadi.
Sasa wewe kwenye masuala ya kupata kadi hayo, wewe labda anza wewe, lakini mimi kwa sasa hivi hapana.
Mfikirie.
Sifikiri kuwa na kadi, kwa sababu kadi zenyewe bwana unaweza ukawa nayo afu kukuchanganya watu wenyewe. Alafu ukishajulikana una kadi, si unajua wale wanajuana kwa vilemba wale. Siku akianza kupita msako wa kubutuana wenyewe kwa wenyewe hapo na una kadi hawakuachi, kwa sababu kule kadi wanazijua, wanajuana vizuri, wanajuana kwa vilemba wale kwenye kadi.
Mm. Una kadi hawakuachi. Mm.
Mimi na kadi tu ya mambo ya mpira mpira tu.
Ah, wewe una kadi ya mpira, mwanachama wa Simba si Yanga ndio huko.
Basi mwanachama ndo huko, lakini kwenye mambo ya vyama hapana, naogopa sana.
Ah, vyama noma.
Kuna mambo mengi sana.
Siasa hii ndugu yangu, siasa ngumu.
Sema wewe, nataka nisaidie kitu kimoja.
Mm.
Mimi kuna sehemu nataka niende hivi kwa demu mmoja hivi. Nataka unisindikize.
Demu gani sasa?
Na demu mmoja utamuona tu mkali mkali kazuri kweli yani.
Ah?
Lakini nataka unisindikize. Alafu wewe twende ukamuone tu shemeji yako. Unajua?
Haina shida.
Wenzetu basi.
Wenzetu. Leo mambo yako napendaga sana.
Poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi Uswahilini, mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele, ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila kukikucha.
Uswahilini mputa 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 kagolide la kuluta kumaliza haja kwenye chocho. Ah, Uswahilini. Oya kangamoko baikoko. Ah, Uswahilini. Umo